Mariaba.
Sasa hizi sometimes tunafanya analysis on sometimes na kufanya unaringa, unaringia nani?
Pole ni nanyesa.
Unakuwa unanyesha.
Na ukoaje Kotha?
Niko poa, tulikuwa na Rich Kamunge. Nilikuwa namwambia aliibia watu pesa ngapi na one. Aya, tuasi na birthday. Nilikwambia ile birthday ilikuwa birthday ya takataka. Ni zile za mtu anaenda kwa
Nilikwambia ilikuwa matakataka ilifanywa hapa hapa Quiver. Ha?
So ati unapea waiter na zile malight, unaandikwa hapo King Master, ati unakuja ukibeba. But that's it.
Master.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Give us a reason on the budget.
Okay, Malisafi, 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 breathe in.
Sasa wanatuambia ati nguo watavaa 200,000. Eh.
You don't have to shout, we can hear. Sipendi mtu ako juu.
Yeah.
You don't have to shout. We are having a conversation.
Ndio maana mimi jana nilisikia hapo, alafu wanaita Mwiti, wanamwambia Mwiti tutakupea hii kitu kidogo, weka hapo. That's nonsense. Mwiti should tell those people the truth before tuanze kuchanga. Guys, umejua this thing is gonna itakuja hapa live eh?
Tunaweza changa hata after mazishi. Tunaweza changa hata after mazishi, but my question is, people take matter seriously wakati iko kwa screen.
Uh-huh.
Saizi it's all about Millicent, all about Millicent, all about Millicent. Watoto tunaweza deal na wao baadaye. Pesa itumiwe mtoto wake. It will be hivyo tu. I don't know why we are making a very big issue out of this. Milly hana hasara. Milly.
Family, Rich Kamuge, family watukujie na reason and money tunachanga. But kama hiyo pesa yao wanataka kubunini, that's wrong. Si Rich Kamuge, wacha nikwambie.
Yes, sir.
Mimi I'm talking kwa sababu si ndio sisi mchango yote. Mwezi mchango yote watu wamekufiwa. Nimeplay a big role kwa hizo mchango yote. Chira nimeplay a big role, Otuoma nimeplay a big role, nani tena Baba Mora nimeplay a big role. So what I come to notice, people take advantage of TikTokers, which is wrong.
So how do you want us to move forward?
How come the family mwili mulitupa mnataka kuvaa nguo ya 200,000? Are you mad? That's it.
Okay. Feel understood.
Yeah, Rich Kamuge tu nini? Nyamlori. Do you know who Nyamlori nilimchangia juzi? Bili yake, kwanza of all, bili yake peke yake ilikuwa karibu 1 point something. Na nini nilipia bili na family walijipanga. So huwezi niambia mili
Okay, Malisa, kuna kitu moja mnafaa muelewe.
ataja 9.2.
It's okay.
Eh.
Malisafi, I'm saying ni sawa. Mnaweza changia Brian hizo pesa ziende kwa akaunti ya Brian. But unless a very sober TikToker will be with Brian, hiyo pesa itatumika na watu wa familia. Tafadhali, someone should be with Brian kwa ground. Kwa nini? Brian atakuwa anaambiwa hii pesa ni ya kiasi tu.
We.
Malisafi, we are having a conversation. Hii pesa fanya hivi, hii pesa fanya hivi. And because ni will ya Brian, mama yake apumzishwe vizuri, atakuwa tu anatoa. Kwa hivyo hata mkachangia Brian saa hizi milioni 5, sitakudanganya, zitaisha before mazishi iishe. Because he is not sober.
Sasa hiyo milioni 5 inatoka wapi?
That child is not sober right now.
Eh.
Huyo mtoto hayuko sawa. Ni kama saizi Malisafi umekufiwa, pesa inatumwa kwako. You will do whatever possible to cover up the shame. Ucover tu shame.
Rich, hebu niambie hata matanga ya Otuoma haikufika 2.5.
Okay.
Tulikuwa kwa hiyo committee, haikufika. Matanga ya Chira tulitumia 500,000. All the matanga ya Chira tulitumia 500,000 guys. Pesa Rozo ndiye alitoa tukatumia tukaplana matanga ya Chira. So hii ya Milly ni matanga ya president.
Anaweza changiwa after whatever ambayo imepatikana, kwanza azikwe, alafu TikTokers, sisi kama TikTokers tuchangie hao watoto after, na mhakikishe ya kwamba Brian atakuwa shahama kwa hiyo nyumba, ameanza kujikalisha, na hakuna mtu ataendapo kuanza kumwambia unajua mama yako alikuwa na bills za hii na hii na hii na hii.
So mamake ako na bills.
I don't know, I have heard it on media.
So The families will tell us budget ya 2.5 ni ya wapi. Chira tulikuwa na watu wengi tukasika na 500,000. Umoja budget, apart from budget, because ilikuwa William Chira tujenge nyanyake. So apart from kujenge nyanyake, tulipanga ya Chira tulipanga na 500,000.
Okay, sir. Una suggest nini?
So family wanataka kutuambia nguo peke yake wanavaa ni 200.
Sawa, Malisafi. Unge suggest nini as we listen to you? What are you suggesting?
Ninge suggest family wakae chini, tuchange 500,000 tuende tusike mili. Hiyo mambo ya kutekea mtoto ikuje baadaye.
Okay. My other question is, usisahau kitu moja, wakati wa kuchangwa before mazishi watu hutoa pesa kuliko hata after mazishi.
Yeah.
Are you TikTokers willing to support these children after the burial? Because watu wanafikirianga mazishi hainanga issues. But mazishi kwa mtu ambaye amekufiwa, mimi nimewahi kufiwa, inakujanga after mazishi. Hiyo kitu hit after mazishi. Are you willing? Watu hawa wakubwa mshikane, mweke hawa watoto hapa kwa screen tuwachangie after mazishi.
Hiyo nayo tunaweza. Lakini the family wamekaa hapo, wanajileta hapo, wamejikaa hapo. Wacha nikwambie, kwanza hizo ule mtoto wake ni how old?
Mgani yo? Mi sijui.
Huyo Brian sijui ako how old?
Mi najua tu Mili. Mi have met Mili twice.
So ninasema huyu Brian ni nani?
Sijui Malisafi. Mi sijui watu wenu. Sijui watoto wako, sijui.
So what are you talking about? What watoto wake gani unataka kukeke? Tuli mtoto ule mzungu ako na babake.
It is okay. They have a father, but usisahau kuna kitu moja ambayo ilikuwa inasemekana jana. Allegedly, si mdomo yangu, allegedly inasemekana ya kwamba huyo mtoto ako na passport ya Germany, sio ya Kenya, na ime expire. Sio maneno yangu tafadhali TikTokers. Ndio iko hapa kwa media allegedly.
Did mtoto ataona anaongea na babake?
I don't know. Malisafi, I don't live with them. Sijui mtoto wake, sijui Brian, sijui mtu yoyote.
Guys, umoja hii matanga ya mwili tunataka kufundisha familia lesson. Let us take care of our people kama bado wako alive. We want to teach a family a lesson kwa hii app. Let's take care of our nini. Si lazima take care mtu na pesa. Rich Kamuge. Guys, Rich Kamuge, by the way, wacha niongee na wewe ni mpole, wewe ni mwizi mwenzangu. Umeona Rich Kamuge? So umoja Rich Kamuge, sema kweli, kuna hii advantage familia ya TikTokers huwa wana take advantage after kupoteza mkufi, unaelewa?
Yes.
And we want to cut off that story because tulijengea Chira nyumba sahii kwa shida.
Yes.
Everyone anataka shamba, everyone anataka shamba, na sisi tunachanga, utapata tuna hata shamba.
Yes. Yes.
Sasa unaona hiyo kitu trend, everyone anataka shamba.
I know.
Yaani kila each and every time tu kuna mtu amekufa. We want to call out this story and we want to stop it.
Okay.
So we want to learn familia Milly wakae chini, awajue budget pesa ngapi, wawache hizo story yao ya 2.5.
Okay.
Yeah, why, guys, to speaking truth, watu watatuchukia bure tu.
Malisafi, hebu kuja hivi kwa kamera kwanza nikwambie kitu moja.
Rich,
Naona point yako.
eh? Wacha nilete kitu nikae kwa mbele tu na kama.
Naona point yako. I can see your point. Mwadhani. This is my new account. This is my new account. The other one is banned.
So, wacha nikwambie.
Uniform. Yes, sir.
Do you know watu wanapiga kelele wachangaji? Rich Kamuge.
Yes.
Do you know watu wanasema support support milioni wachangi? Do you know, wacha nikwambie, hiyo 2 milioni itapatikana when Peter Kioi wako hapo, Malisafi yako hapo, Prismiti yako hapo, MC Chris Kerubi yako hapo, Githaiga yako hapo.
No.
Hiyo tu, I want to promise you hiyo 2 milioni itapatikana.
Hapana. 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 Malisafi, wacha nikwambie kitu moja.
Wait.
Malisafi, please let me talk. We are having a conversation, we are not fighting. I will tell you something. Malisafi, kitu yenye najua, labda hata we mwenyewe hautachanga mpaka shilingi. Stop underestimating us. Mimi huchanga. Na unajua kwamba mimi huchanga na si pesa ndogo. Mimi huchanga. Hatuchangi sababu mko hapo, tunachanga sababu wale watu ambao huchanga sana, they are behind the curtains. Sio nyinyi mko hapa kwa kamera.
Yeah, I know.
Ulichangia watu ama chochote?
But we eh?
Ulichangianga watu ama chochote?
Tena mingi sana. Mimi nitatoa pesa yangu kama 10,000.
That is quarter, less than a quarter of what I contributed, and I was not on camera.
Wewe uli contribute pesa ngapi? Tufanye investigation.
I will not, because I don't have to brag about it. I don't have to.
So, Rich Kamuge, anyway, we are going out for the topic discussion we are discussed today.
Yes. Yes.
I want to tell TikTokers, let us stop tukipata mtu tukikufiwa, one of our TikTokers wakikufa, family take anakuja take advantage. Kununulia Chira shamba, it was Chira will. Umeona? It was Chira will. I want to tell TikTokers, si ati sasa sasa tukipoteza kila mtu tunamnunulia shamba. Tukipoteza kila mtu, kuna mtu ana kwao. Kila mtu ako na kwao. Kuna mtu hapa ana kwao.
It is okay, Malisafi. Tukiangalia story.
So mimi Milly alinikujia kwa ndoto jana, aliniambia nisi nini kwa matanga yake. Jana usiku I was sleeping, I get a dream, guys. Milly akaniambia Malisafi, msikuje kwa matanga, kwa contribution.
We are not contributing because of Milly. Kindly understand this. We are not. Mimi sitoi hata shilingi moja sababu ya Milly. Mimi nitatoa pesa sababu ya watoto wale ambao ameacha nyuma.
Aya, tusaidie tusike Milly basi ndio tuchangie watoto.
But Milli's will was she wants to be cremated.
That's hiyo ndio will yake. So wanataka
Plus, ile pesa yenye yote imechangwa so far kwa familia, it can cater for a burial. I want you to understand, maiti hainanga hasara.
Yeah.
Milly hajijui saa hizi, hata mkachukua Milly mwende mtupe Indian Ocean, hajijui. Keibagetire hadhara. Sawa, wale ambao wameachwa kwa ground watoto ndio tunataka kusupport. Because kama Milly na ni mtoto hiyo familia hawakuwa wamemkubali na watoto wake.
I want to tell you guys, nini Rich Kamunge.
Yes sir.
Do you know sisi ndio tunawekaga hata kama hatutoi pesa mingi, sisi tunawekaga cloud inaitwaga what? How do we call it? Sisi tunawekaga hii kitu tunafanya mobilization.
Mobilization.
But at least fanya mobilization, I think we are not comfortable with.
Eh? Wewe mali safi.
Eh?
Mobilization.
Yeah, mobilization. We do mobilization. Umeona? What was up? What's funny?
Nawapenda bure. You mobilize.
So tuna mobilize, tunafanya mobilize and then people come to changa, unaelewa?
Yes sir.
Even if you something we are doing here, even if kama we are doing in negative way, we are still mobilizing people, unaelewa?
Yes sir.
That's what you know. Mimi na wewe umejua. But let us reason up, Rich Kamunge.
Yes.
Unajua kitu imefeli hii mchango na kitu itafeli mchango, the family.
Yes.
Because the budget walikuja nayo is very crazy.
Yes.
Hiyo ndio kitu itafeli mchango na hiyo kitu ndio inafeli mchango. Alafu this is a record, so watu wanatafuta zile record. This lady used to talk about her family.
My family, yes.
Yeah. So hiyo ndio kitu itafeli mchango. So tamaa ya family, tamaa. Hata wangesema wacha nikwambie one tell Rich Kamunge, mimi nimechangia, wacha nikufollow baby girl. Wacha nikwambie Rich Kamunge. Mimi nimesachangia sana mingi sana. Hakuna matanga sijawahi kuwa kwa committee kwa hii TikTok. But sembuse hii bora nimekaa kando because let us call it out nani Rich. Let us call this out and this one must stop. Kila mtu ako na kwao. Wewe Rich Kamunge, kila mtu niko na kwangu. Kwetu. Mali ya kuzika mtu ni kama 7 4 6 by what? So who told people kila mtu ako na kwao? Mimi kuna my auntie alikufa last year.
Yes.
Brother yake alichukua kamzika. My uncle, auntie yangu alikufa na hakuwa na bwana. Brother yangu, babangu mwingine alichukua kamzika.
It's okay. Now, Malisafi,
Yeah, sasa hii mambo ya TikTokers akipass, lazima tununulie saba. We are tired and this we want to call this out. Na mimi wacha nikwambie sina kuja kusaidia kuchangisa nani, kuchangisia nani Milly, but we have to call this out.
it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Now, when you're calling it out, do not forget to give us the solution of Milly.
Solution leo tuungane, pesa itatoka, itatosha family. Tuende tushike Milly, alafu tuangalie story ya family. Hiyo story ya family yake kukuja ni 1.5 ati sijui 2.5. That's it. That's it, Rich. That's very it. Yeah, that's very it. That's a huge of money.
I was in matanga ya Chira. Chira pesa tulifanya nao matanga, it was 500,000. Imagine vile watu walijaa. Matanga ya Nyamlori, they used only 200,000. Wacha zile zingine walilipa nao bili ya hostel. Matanga Rachel Tuma hata haikufika hiyo pesa.
Okay.
So why are you taking advantage of the death? Why? We are will guys, I want you guys to maintain, to understand my point. We are willing, Mwili alikuwa mwenzetu and tutamsindikiza kwa nini? Kwa amani, may your soul rest in peace. But this I want to call out, I want to call out the family. Any TikToker sahi akikufa hii mambo yetu ya kukuja tununue samba. We are tired and we are watching you guys. We are watching you. Chira tulimchangia pesa because Chira, that was the will of Chira kujengea nyanyake. So history ya kila mtu akikuja, oh, tunataka samba. Mali, usikia yule mama bila kwa sasa tunataka samba ya kupumziza, alafu kijana atakuwa hapo. Majambasi. Huyo kijana atakaa hapo siku ni wanyang'anye hiyo samba. That was the deal.
And that is why kiasi tu I've given you time to talk.
That was the deal, guys.
That is why I was suggesting hata kama tunachanga hii pesa, because pesa ni yetu kama TikTokers. Tukuwe na TikToker mmoja sober kwa ground. Sawa sawa. Akuwe pale kwa committee kila siku, heri tu tunamlipia BNB kila siku, akuwe Nakuru ama wherever hiyo mchango iko. Because saizi Brayo is not sober. Brayo atakuwa anaambiwa toa 10,000 ifanye hivi, anatoa. Hata jua kinyang'anywa,
Alafu ile mtoto ni mdogo eh.
atakam kudiscover after. Sawa sawa. Tafuta tu, hata kama hatuamini huyo TikToker, cause sio yeye tunatumia pesa. TikToker mmoja ajitolee, hata kama ni wewe Malisafi, hatukutumii pesa, ukue pale. Ndio in case huyo mtoto aambiwe, please, it's okay.
Wacha nikwambie Rich Kamuge, mimi sitakuwa kwa nini ama. Wacha Rich Kamuge.
I'm just saying, it's okay. I'm just saying. Ndio huyu mtoto akiambiwa we need 30,000 ya kuendea mboga, TikToker, cause pesa ni zetu kama TikTokers and tuko ready kuchanga, anaambiwa kijana, tumeenda soko, bill haikuwa 30, ilikuwa 20, wakurudishie 10. We just want accountability.
So this is what I want to say. This is what wacha nikwambie, this is what I want to say guys. I want you to understand my point. Mimi nitaenda kwa mchango, nitoe pesa yangu, nijiondokee. Mama ya kwa komiti ya matanga nilisema no from today. Tulisema nilikula pesa ya Nyamlori juzi.
Rich, nakuhurumia venye ulishindwa kulipa nyama hapa Kabete.
So
Haina shida, nililipa.
kwani huku nyukula ulishinda kulipa nyama?
Nashindwa. Imagine watu wanakula nyama afu wananiambia ati niwalipie. Mimi siwajui.
Ni nyama iwe ndiye au kukula? Au nani alikula hiyo nyama?
Vitu kwa sisi zote mnaitisha nyama afu mna expect niwalipie. I do not care.
Ah, kila mtu alipe. Wacha nikwambie usibebe ujinga Rich.
Ai.
Mwambie watu waodeni hata kilo 5. Ikifika time ya kulipa, sina si.
Sina issue na kulipa, but you don't have to take advantage because I'm drunk.
But oh, wal take advantage because ulikuwa mlevi.
Well, mimi sitaki kuongea, mimi sipendi chai, sipendi chai.
Mimi mtu wa chai tu. Usini explain what's happened.
So nimelewa, niko mahali tumeitisha nyama. Sasa nasema hapa nataka kuandika hiyo video nilikataa kulipa. It's okay, nilikataa.
Tuandike. Kwani Rich ameandikwa mpaka Citizen juzi.
And nimealikwa mpaka Citizen. Na ngoja kualikwa CNN.
Tuliiba juzi hapa ukaandikwa Citizen. Sasa hiyo ni kitu ya kukushtua.
Na ngoja kualikwa CNN.
Eh? Sasa juzi hapa tuliandikwa mpaka Citizen. Ako kwa watu wengine wanatisa juzi hizi Kamungi na nini na nyoka imekufa.
Yes.
Hadi hizo what that shit. Hiyo ni kitu kidogo Rich unaanza kuandikwa li.
By the way, hebu tafadhali nitumiani gifts nipate za leo za kwenda kukunywa.
Lakini Rich wewe uko na pesa. Yaani 5 million ile ya Mbel ulitoa haraka sana. You have money. Lakini sasa itarudi kesi ikiisha. Si ndio? Look at you. Hata ake huwezi kaa uko na shida. Look at you the way you look very demure, very mindful. Unaogaga na jik? Yeah, because you are very clean. Wewe unaoga na jik?
Before tuendelee, wacha nifanye tu advert tukiwa hapa.
Hata mtu walai Rich, wala mtu hawezi jua wewe ni mwizi.
Okay, Malisafi.
Ukikuwa hivi mtu hawezi jua. Walai mtu hawezi jua wewe ni mwizi. Anyways.
So, wacha nifanye advert hapa cause niko na platform yako. I'm selling my spa, I'm selling my spa kesho. So if you're interested tupatane na wewe, nauza spa yangu. Malisafi, wewe ni mdogo tu kwa spas. I have 4. I'm selling
Location yako, location ni wapi? Nikutafute. Location ni wapi?
Nairobi CBD. My spa iko na 40 working spaces za makucha.
Iko na 15 za salon na iko na 5 za miguu. It's a very big one.
Milioni ngapi?
2.5 M. Alafu if uko hapo na ungependa kufungua agency na hujui utafungua aje, ama labda uko na agency unatafuta clients, niongeleshe.
Ah.
I can take you through the journey of opening up an agency.
So, are you selling vitu ya salon ama unauza the whole size whole spa?
Nauza the whole salon.
Mimi nataka vitu. Kama in case ufika mahali unauza vitu mtaniambia.
Nahitaji kuziuza because I'm opening up a college very soon. I did a video about the college.
College ya kufunza watu wanaenda Gulf.
Nimefanya video huko TikTok, unaweza pitia uone. Niko.
Oh, lakini sasa ni sawa, lakini sasa Citizen ndio alikuharibia.
Yeah, I'm opening up a college.
Sasa tungeendelea na hiyo. Ah.
Haina shida.
Mmoja mimi nilikuwa nakupigia makofi because watu wanatupa hiyo pesa, mtu ananinia hujui mahali unaenda na unatuma pesa, confuse element, unaenda kuuza samba eh.
Mali safi. Mali safi. Ukiwahi gongwa.
Eh?
The spa is so beautiful, thank you. I have ukiwahi gongwa saizi hata mali safi uitwe kadot, uitwe nini? Kichwa juu, no one will feed you.
Eh, no one will feed you after all. Si unaelewa? Kumbe unajuaga hizi. Eh, kumbe unasikiaga, kumbe wewe uko tu hapo huwa unasikia nikiitwa kadot.
Yeah. Hiyo jina ilitoka wapi?
Eh, mimi ni kwetu Homa Bay. Mamangu aliniza. Wacha nikwambie sisi mimi ni ule alikuwa naibiaga mamangu pesa kwa suka. Akificha 10,000 mimi na nyanyangu 20 nini? Hawako wanaona. Eh, lakini mimi sasa mbona ile tukigrow nyumbani nyanyangu mmoja sasa uko na suka, ile suka inatoka suka ama nini? So alikuwa anafunga 10,000 nini, don't tell 20 bob, 10 bob. Mimi nilikuwa naiba.
Mali safi, uko na spa.
Nilikuwa napora huko.
How much do you make in a month? Uko na spa.
Eh?
Uko na spa. I have four spas. Mi mwenyewe I have four spas big in Nairobi CBD. Uko na spa.
Ah.
How much do you make in a month?
Wacha nikwambie, leave about how much do I make. Wacha nikwambie biashara ya spa is very difficult. And wacha nikwambie, mimi umejua mimi rich, me I used to work in a spa, nimejua hiyo job.
Very difficult, but it has a lot of.
That's the reason I can nimekaa nao sahi 5 years, unaelewa? So me I used to work, mimi sometimes hata waka ikosa kukuja, hata wengine jana nilifukuza jana. One of my shops sahii nimefunga, nilifukuza wakazi wawili.
I know.
Yeah, because it's very stress.
Wafanyakazi ni mwenda wazimu.
Yani wisdom Mungu mweza ku stress job iko na unaweza ku stress mpaka usema guy, this is enough is enough.
Now, Malisafi, you can imagine, Malisafi, personally, I have more than 250 employees.
Eri nifunge hapo. Eh?
Yenye nataka kuuza inakuanga na 55 employees ndani.
Kiko busy.
Very busy. Hapa I have clients, they can tell you either kwa comment section yako ama yangu.
Eh.
Crazy. Mimi biashara, mimi saizi mi nimechoka by the way Malisafi, nitafutieni bwana. Sitaki kufanya kazi.
Kanyari. Wacha nikwambie Kanyari amezeeka Kawira. Anamwagia spam yenye imezeeka. Kawira ni mzee. Guys, that's it.
Please.
Ushaona Kawira of late?
Gatũrũme ka ũthingu. Ũcio ti mũrũgamo wakwa. Hiyo sio.
Ah, nimeacha.
When it comes to Kanyari, I respect that man.
Mimi I respect him too much. Nimemrespect by the way.
I don't want to talk.
Lakini sasa siendi anatuletea hizo vitu kwa TikTok. Kitu kiko kwa public domain.
Okay.
Yeah. Iko kwa public domain. So alikuja hapa kulilia Kawira.
Malisafi. Malisafi, I'm tired of being single.
Kolo, what about Kolo? Lakini Kolo hana chochote, hana mbele. Alinunua gari kadudu juzi na loan. Ah, huyo sasa utafanya aje?
But si vibaya, Malisafi, hata mimi Prados bado ziko na loan.
Aha, nani, wacha nikumbuke.
Hawezi nunua gari bila loan. Mimi unless kale kadogo kanoti ndio haina loan. Hizi zingine kubwa kubwa ni za loans.
Wacha nikumbuke Kingmaster. Ah, Kingmaster naye alisaenda kwa Swedi.
Ah, please.
Nani?
Wacha kutafuta watu wanakaa.
Unataka mwanamume aina gani nikupea advice?
Sitaki watu wanakaa watoto. Sitaki watu wanakaa watoto. I want someone mature. Mtu hata haingiangi live.
Okay.
Sipendi mtu anataka kuingia live. Sipendi wanaume wako hapa nje. Sipendi mtu ako na mdomo mingi.
Okay. Najaribu kukumbuka sioni. Hiyo labda uende mchari.
Ama munipatie yule ex wa Hannah Benta.
Samir. Ah.
Achana huyo Brukenge.
Nani?
RBO.
RBO naye alimjali breakiwa sana. It was very painful. So this guy is going. Nasikia alipata depression. Wewe umeweza alitumia credit card mpaka ikaread negative zero. So she's just trying to catch up.
Ambieni RBO namcrushia.
And wewe usamwona hata live.
No, but amenifollow.
Amekufollow.
Najua hii ita trend. We!
RBO nasikia anabenta na kona mimba ya Samira.
I'm taken.
I think hata ni cloud chase, wana cloud chase. Ni sasa mmoja anabenta, mmoja Samira alimaliza anabenta, so anabenta want to come back. Ameenda. Hataki chai.
Pole. Ami si yes.
Wacha nikwambie Rich. Rich, by the way, nafaa nitakutafuta tukugo nini. Ubaya sinanga namba yako, nitakutafuta tuangalie spa iko aje. Hata naweza kopa loan nichukue kama bisi iko sawa. Naweza enda nikope loan
Huwezi kosa sales za around 900 to 1.2 in a month.
in a month. Hebu nitaangalia. Nitaenda hata kwa banki yangu anipee.
Yeah, huwezi kosa.
So what the reason why unauza?
Because I need money urgently, there is a project nataka kumalizia haraka.
Oh. Hebu nitacheck. Iko CBO na wapi? CBA na wapi?
Ronangara Street.
Hebu nitakutafuta, nitaku-DM. Hata naweza kutafutia business, naweza kutafutia mtu.
Haina shida.
Si lazima ikuwe mimi.
Mtu kama mgani?
Ati?
Mtu kama mgani?
Naweza kutafutia, naweza kumarketia, naweza kuwa broker. Kwani hujui hii kazi ya Nairobi? Sinakuwa broker.
They use a 2.5 mwisho. At sales around 900,000 per month.
Lakini unajua kukuja kununua business lazima uangalie vitabu vile things ina work. Usinunue tu business bila unachukua business unanunua. So Rich, uko bado uko sawa ama everything is okay? Mimi sijai kuona tangu nikuone sisi sijai kuona.
Very okay. Na nakuanga kwa live zenu mkitusiana huku right left center. Mbona huwa mnatusiana?
Sometimes mmoja watu wanakulemea tu na matusi. Sometimes mmoja atakwambia mmoja watu mmoja, the problem is Rich Kamuge. I want to tell TikTokers, once you are bringing your stuff in public, we will talk about it. This is what I want to say.
Okay.
For example, wewe uko na majusa yako, uko na wewe mwanaume uko na majusa yako, unaitana baby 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 baby. Na mkisa achana na jusa, jusa ametuletea chai. So hatufai kuongelelea.
Okay.
This thing iko kwa public domain, you have to talk about it. And that thing people don't know. Wacha nikwambie Rich Kamuge, even the law, in law, kitu sako kwa public domain, you can fanya analysis. Umeona? Kitu kwa public, those are people don't know this thing. Once you bring your stuff in public domain, in public domain or public domain, we will discuss this. We are allowed, even the law allowed us.
Si unifunze kucheza match.
Wewe uko na hata gift kweli, sitakunyorosha hapa.
Si na, unifunze, nataka kuingia hii mboka.
Lakini ile bill ni mingi by the way, ile bill ni mingi. Uja ukitaka ku cloud kwa hii TikTok. Eric, hi Eric, thanks so much. Ukitaka kuwa mzuri kwa hii TikTok, first. Mimi nitakunyorosa. Ukitaka kuwa mzuri kwa hii TikTok, first tafuta boy child, ucloud chase nayo.
I know I'm not.
Mfanye, tafuta boy child, mfanye mnyanduzi ya ukweli, yani mdate kabisa, mtu amejulikana.
No.
Utakuwa cloud mzuri sana na utapata ile. Wacha nikwambie TikTok ni kama satani. TikTok watu wanajulikana na negativity.
Kama mimi venye nimejulikana negativity. Like don't okay.
Si ujulikana, ujulikana ni mwizi. Kwani wewe ni mwizi? Wewe sio mwizi. Mimi baadaye mimi
My type of men ni kama akina Kanyari, that age group. Ile people who are mature.
Lakini kama guys times guys times lakini Rich Kamuge wewe pia uko na roho. Yaani unaibia mpaka mtu anaenda kukuuza samba kwao yote. Anakutumia pesa. Yaki mimi kuna zingine sijui mimi ndio kuna utu. Wewe ni hatari. Anyway, sawa.
Hata nimeona mimi hata sina gift, sijaicheza match, so wacha nijitoe.
Ndio uko nayo. Eriko,
Sina gift, sijaicheza match.
unajitoa si wacha hii ishe.
Eh?
Kuna jamaa ananiandikia Rich Kamuge nataka kwenda Vietnam.
Ni sawa akuje nimpeleke.
Bado anapeleka watu like hey, Rich Kamuge si wewe.
By the way, right now I need watu kesho wanaenda house to house.
Wacha nikwambie, whatever you say here they will use against you. Be careful.
I know.
Mimi nakuchanua.
Sawa.
Yeah. So, unajua bado kuna kesi.
But saizi nahitaji wasichana. I need 4 ladies to go to Qatar.
Bado kuna kesi, be careful. Whatever you say, mimi si wewe ni biashara business class like me.
Sawa.
So I want to teach you something. 3 roses guys. 3 roses. So whatever you say here they can use against you.
Unasema three roses.
Three roses.
Three roses ni gani? Three roses.
Unaomba tu three roses wafungue speed challenge. I Snow White. Snow White, hebu nitumie the kettle.
Gifting.
Snow White, tumie the kettle. Ritemuke fani kutafute, we have a coffee. Unapenda coffee au ice cream ama dinner?
Coffee is good with me.
Time three, time three, guys. Coffee is good. Eh, Kingangi.
Yeah.
Kingangi umekuja huku.
Times three, times three, guys. Hey.
Kingangi, wacha nikufollow. Huyu ni ile Kingangi moja. Kingangi, Kingangi.
King'ang'i ni nani?
Kingangi ule ni Kingangi wa nyuki.
Sema times three.
Guys, huyu ni kile Kingangi wa nyuki.
Times three, times three.
Ni yeye.
Times three.
Umoja Kingangi wakati siku alijulikana kwa hii hapa was grow account kwake.
Bro. Mali safi. Mali safi, niko na swali. Kusema times three inamaanisha nini? Times three.
Ni sasa gift umetumiwa ita triple. Guys, aya, Rich Karuga ananisinda. Guys, Eriko ameenda.
Thank you.
Ah, Snow White, thanks to my babe, my long time friend.
Uko mbele.
We, Kingangi, hebu nitumie manigan mbili. Kingangi mmoja siku hizi wewe umekuwa mdosi. Eh, umoja Kingangi, unakumbuka Kingangi wakati alikuwa anatafutia followers.
Hey. Sema tuguo.
Kingangi alikuwa na Kingangi, unakumbuka mahali umetoka kweli?
Sema times tuguo.
Mimi nilikuwa kapilika pilika yangu sikuwa najulikana.
Ah, 900K times 3 months.
So nilikuwa naenda kwa life ya Kingangi na kagain followers.
Yes, I have a
Eh? Kingangi alikuwa katoto katoto hivi, lakini watu toka mbali.
wish tuombe gifts.
Lakini wacha nikuambie, Rich, Rich.
Sema snipe. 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 Naambiwa niseme kitu ndio nipewe pesa. Snipe. Boasting glove. Boasting glove, guys.
Hawachana hao watu wanakudanganya. Boosting globe gani na iko?
Omba lion. Lion.
Lazima mtapata watu. Ati mimi nitaanza chai. Kingangi unataka kuanza chai. So much.
Joy wa snipe. Aya.
Shiro, hi. Shiro, Shiro. How are you, Shiro?
Tuma ng'ombe. Tuma ng'ombe. Makena. Sema cat two.
Guys, so we have to call out this thing ya kila mtu kila TikToker akisifiwa watu wanataka wanunulie samba.
Cat two. Yeah.
The guys, this thing we have to call it out. Mimi niongea tu mambo zangu.
Sema wacheni kunidanganya.
Ah, Kingangi mambo.
Sasa mnaniambia niseme kitu na hamnipei chochote.
Kingangi umetoka mbali, nilikuwa nakuja kwa life yako kitambo. Nilikuwa kama na get followers. Guys, let's go. I like your wig. It looks nice.
Thank you.
Guys, let's go, guys.
Sema snipe, snipe, snipe basi. Snipe wadau. For
Shiro, hebu nitumie nini? Shiro, unitumie ng'ombe, Shiro.
Mali safi hii 443 yenye niko nayo ni pesa ni 443 shillings.
Eh, hiyo ni kama 150.
Aya.
Eh.
Okay.
Utakutana baadaye, you can book appointment saa 8 usiku ni kufunza au withdraw. Sawa?
Sawa.
Yeah, we can make appointment lakini napata tu nafasi saa 8 usiku.
Kuna mtu ananiambia Kitling. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
She, thank you so much. So rich, rich.
Ah, ati lose. Nimepoteza nini?
Yes, you are a loser. Hapa sio nini. By the way, Rich, Rich sikuuliza.
Kai.
Hata wewe ulikuwa unauliza maswali. Ulipora pesa ngapi kwa nini? Ulipora watu pesa ngapi? Ulipora watu pesa. Eh?
Mimi niache.
Ulikuwa unafanya kabidi, ulikuwa unapora pesa kama ngapi in a month? Eh?
Haya, back up, talk to me via my DM. Mi aki niache kabisa.
Nikuache.
Niache.
Sawa. Hey. So Rich, mimi nilikuwa nasema mimi I have no problem supporting nani asikwe, but I'm very mad when kila mtu akikufa familia wanatokea wataka kununua samba. Guys, this thing imekuja na Chira because Chira, that was the will of the Chira. Chira alikuwa anaimba hiyo kitu hata before akufe. So si tulijitolea kumsupport Chira afanye nini? Tulijitolea tu support Chira afanye nini, azikwe, nini, tununulie mamake shamba. But not everyone. Guys, don't see ati not kila time million, kila time million. Chira, umoja, guys, unakumbuka budget ya Chira ya sisi ilikuwa 500,000. Just leave alone ile tulimnunulia mamake shamba. So guys, let us not take advantage of the situation.
Lakini ati mwenye atapewa chance ya kuzaa na huyu ataenjoy.
Nani?
Hello?
Na wewe?
Hello? Guys, niko kwa nyumba.
Niletee food.
Hujapika?
I don't cook. I hate cooking. So if you're searching for a wife who knows how to cook, I don't cook. Mi sipendi kupika.
So you don't cook.
I don't.
Now
Niko na mfanyikazi kwa house, so I don't cook.
what about Munyanduzi?
I'm a very good cook in bed.
Munyanduzi yuko sawa? Wacha nikwambie Rich Kamuge. Mimi Munyanduzi, ndio mimi nachukia wasichana wako na matako.
Eh?
Ask me why. Wacha nikwambie kuna wengine. Nakumbuka ilikuwa 2020 what? 2022. So nilitongoza dem mwingine alikuwa na matako. Rich Kamuge alibeba matako kubwa. We, wacha tufike kwa Mnyandusi. Ya kwanza tukachukua style ya Yesu. Unajua style ya Yesu wana ya Daudi.
Hiyo ni gani?
Kifo ya mende. Tukachukua style ya kifo ya mende, we. So nikaamua akashika wardrobe. Unajua zile chumba za wardrobe ya kufungua wardrobe.
Eh.
Wa ananiachilia, aliweka style ya umbwa. We alikuwa ananuka sonde. Hakuosa mkundu, alikuwa ananuka sonde. Mpaka ni
I think I'm not so comfortable talking about that.
we usaona, we wacha nikuulize, usaona sonde we usaona sonde imesikana na sweat.
Ungemwambia tu aoge. It's very human kuambia tu dem aoge.
Inanuka choo. Aya, tuache hiyo story.
It's okay, Malisafi, but don't say that about a woman.
Yeah.
Ungemwambia tu, babe, mi napenda kuifanyia kwa bathroom. Can we shower?
Oh, sasa ningemwambia hivyo.
Eh, ungemwambia tu hivyo. I am one woman that does not love when a woman is being brought down.
And okay, that's okay. I just stay in my past. Naelewa. I just stay in my past. Naelewa. Si ati kwa sababu nini. Sijamtaja ni nani wala nini.
Kwani Malisafi, are you married?
Why?
Just a question. Uko na bibi?
Sasa mtu anakadot, anakaa mtu aje. Mtu ni huyu yuko.
Ah, mtu yuko?
Eh. Unaonaje? Nataka niseme niko single ndio yangu ijae leo.
Yeah, sema kama uko single watu wajae hapo.
Na vile watu wa confuse element wako hapa. Ndio wasichana watu wako confused. Wacha nikwambie watu hii TikTok watu wako confused. Sema tu uko single pap, hata wewe vile umesema unatafuta, utapata baba wengine.
Yeah, me I'm not okay.
Wallahi hii TikTok sema tu uko
I am Malisafi. Malisafi, let me clarify this.
Aha.
Sijasema I'm single. I just said I am not married. Get the difference.
Aha.
That means kama angekuwa very serious, angekuwa shanioa. Ashanipeleka akanipeleka home ama something. So mimi mtu mwenye atakuja mbele yake adecide kunioa niko sawa?
Aha. Ako sawa.
Niko sawa.
Aya, sawa Rich. I really appreciate for your time. By the way, nitakutafuta. I don't know where I can got your number, but nitakutafuta.
Okay.
Mi naona nitakutafuta.
Sawa sawa basi, have a good one. God bless.
Yeah, have a good day, but I look for you. You look wonderful. Unaona? Hauzeeki. Nilianza kusikia kitambo. Siri ni nini? Ni kama unaoga na chicks, you unaoga na nini?
Siri ni moja tu.
Eh.
Kuwa tu na mwanamume mmoja, it will save you a lot.
Ya, wacha nikwambie watu kama nyinyi, watu wahisi kama wahisi wakaangi na wanaume wengi, wacha nikwambie. Hata chali mwizi anakaa na hiyo ni ukweli. Wacha hata chali uko na mwizi akaangi na demu wengi. Anakaa na mtu mmoja anamnaelewana. Unaelewa? Waizi wakangi na wacha nikwambie ile kwambia hiyo ni ukweli. Kama umedate wanaume mmoja ni kweli. Ile uizi ile standard ulikuwa na ile standard ulikuwa naiba nayo watu wanaenda Gulf, huwezi kana wanaume wengi.
Mi Malisafi, the reason Malisafi, the reason you unaona niko so okay kuongea na wewe, it's because sijai kuona ukibody shame mwanamke, sijai kuona ukitusi mwanamke, sijai kuona ukiita wasichana hizo majina. Mi when mahali mimi inafikanga mwisho wangu is when I see a woman being humiliated.
Lakini sijaimleta mwanamke yoyote hapa.
Ndio nasema that is why hata nimepata time ya kuongea na wewe.
Nimesema tu story yangu.
Mimi ukiongea tu ubaya wa mwanamke hata kama ni nani.
You know, Rich, we can do a lot of business, by the way. You don't know. Ni ujui, wacha nikwambie. Rich, let me tell you something about me today. I normally tell people what I allowed you to see. I don't tell you what kenye sitaki uone, siwezi kuambia.
Yeah.
Watu wamenijua, they know me very well. So we can do a lot of business. You don't know. Aki natafuta mtu ya kucha.
Nimefanya video kuhusu hizi kucha, so if you were interested, enda umfollow hapo chini. He's a good dude. He's very okay.
So mimi naambia watu na nitakuonyesha chenye what I want you guys to know.
You know why I'm being hurt? It's because people have always insulted Milly. Watu wameishi kumbody shame, ako na matiti kubwa, mara ako hivi, ako hivi.
Oh, watu wako na mseni.
Unaona? So I feel like people right now are pretending.
Wacha nikwambie Rach. Rach, wacha nikwambie mimi kama chenye niliacha ni matusi kwa wanawake. Hiyo nani niliacha? Mimi chenye siku nafanya ni kuserve chai tu.
Wacha tu TikTok siku moja tu tuamue hatutawahi mwanamke.
Unaelewa? Kuinsult wanawake guys. That's why unaona nikinsult wanawake guys kwa hii app. Mimi hiyo nani niliacha? Hiyo nani niliacha na niliacha kabisa. In fact kutusi watu matusi kubwa kubwa hiyo nani niliacha. Siku hizi ni kucheza game na kusabia watu chai, unaelewa? Maybe nikuje, maybe Rich Kamuge nikuje niseme Rich Kamuge, maybe nikuje niseme because this thing was a public domain, nikuje niseme wewe ni mwizi, sijakutusi vibaya because it's just a joke.
Mimi watu walinibody shame, wakanibody shame, wakanibody shame.
So usichukue tu, usichukue ati kuwe serious sana. Because hata mimi ukiniita nikuniprove umeibia nani, sita prove. So unaelewa? Yeah. So guys, let me tell you, Rich Kamuge pia mmeforget alikuwa na mzuri yake. Rich Kamuge alikuwa na support watu wengi hapo kwa hii app by the way. Alikuwa anatumia watu pesa, alikuwa mlevi kidogo. Utapata anatumia watu pesa. So kuna mtu na uzuri yake na ubaya yake. Hamkujua hiyo pesa inatoka wapi. So guys, let us not judge people. We fucked up, we move on in life. That's the goal of life.
That's the thing. We move.
And people don't understand. So bye bye my dear, tutaongea.
Bye bye.
Nitaku DM. Bye yako reply DM. Ah.
I will respond.
Aya, sir, thank you so much.
I appreciate.
What do you think? Ni size yangu ama? Nitafute Collins. Acha nitafute Collins. Pia nasema aje? Yuko kweli? Guys, sisi tuwatafute Miniwoi. Mimi napenda chai. Miniwoi. Snow White, niambie. Hi Snow White, how are you? Hi Snow White. Uko na chai?
Hey, Malisafi, ukoaje?
Niko poa. How are you?
Baby boy, si nimekumiss.
I miss you too, Snow White. Nilisikia nini? Nilisikia ati ulikosa kulipa rent. Wallahi nikafeel vibaya. Ningekuwa na hiyo pesa ningekutumia. Ningekuwa ukweli wallahi. Hata ningekuchangia.
Mali Mali Malisafi, wacha nikuambie,
Kumbe hiyo story ilikuwa ukweli.
Eh.
ile siku nitakuwa na shida,
Eh.
sita hesitate, nitakuja nikupigie nikwambie, Malisafi, niko na shida. Malisafi, si unajua niko na watoto wawili, kijana na msichana.
Yeah. Ah. Wait, wait, you have two kids?
Ai, Malisafi, kwani hujawahi nimepost watoto wangu?
Ah, sijaiona. Nimejua for long sana na sijaiona ukipost watoto. Ehe.
Niko na watoto wawili. Ile siku nitakuwa na shida, Malisafi, sitaogopa kukuja kuambia watu wanichangie, kwa sababu Malisafi si I've been there for people, ukweli ama uongo?
Yeah, umekuwa there for watu wengi guys. Guys, nataka kidogo tunataka kuhost Collins dakika moja guys. Kuna chai nataka ni tuserve na yeye. Sijui kama ako hapa. Wacha si akikataa kukuja na wapandisha. Sasa na kuinvite tunaringa na mjia mimi mtu wa chai mwenzangu. Sometimes tunafanya analysis.
Mariaba.
Sasa hizi sometimes tunafanya analysis na sometimes na kufanya unaringa, unaringia nani?
Pole ni nanyesa.
Unakuwa unanyesha.
Na ukoaje Okoth?
Niko poa, tulikuwa na Rich Kamuge. Nilikuwa namwambia aliibia watu pesa ngapi na one. Aya, tuasi na birthday. Nilikwambia ile birthday ilikuwa birthday ya takataka. Ni zile za mtu anaenda kwa
Si nilikwambia ilikuwa matakataka ilifanywa hapa hapa Quiver. Ha?
So ati unapea waiter na zile malight, unaandikwa hapo King Master, ati unakuja ukibeba. But that's it.
King Master. Hata waiter akona maisha kuliko King Master yenyewe. King Master. King.
Alafu King Master alitupromise cake ni 5 kilo itafika mpaka huko. Kumbe cake haitosana kichwa yako. Ah.
Watasema ni wivu. Watasema ni wivu.
Ati alafu anasema ni wivu. Wivu gani?
Wivu gani? Wivu. Sasa kama Malisafi si alikuwa invited na hakuenda. Malisafi atakuja kwa hizi gani?
Nasikia Evans aliduzi hapo. Kapil kapil ka Evans aliokota di mwingine hapo. Alifanyia ude mnyanduzi.
Unajua hiyo chai ni kama nilitumiwa WhatsApp. Hebu niangalie. Kuna mtu aliitisha.
Obvious alipiga dem mwingine hapa aliokota hapo. So
Na wewe hiyo kitu imekufikia aje?
eh?
Hiyo kitu imekufikia aje?
Mimi ni master. Alafu hii wiki mambo imekuwa mingi.
Ni watu wanyamaze.
Do you know full time match international local and international match full time ilitoka 62K. Hiyo plus times 2 times 3. Umejua ingekuwa la mtu tungepumua.
Eh, ingekuwa ni
Eh? Ingekuwa ya mtu mwingine hatungepumua. Sasa hii amefinya, ametulia.
Hello? Eh, poa. Aya, kidogo anakuja. Maina, uko aje? Ulianza shule?
Hebu nitapia.
Sawa sawa, Maina, haina shida.
Alafu nini Ministry of Ajusas wako na maasira. Asira.
Mali safi, wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Guys, ukiamua kuweka kijana, kijana aamue kujiondoa ama kukula pesa zako, usikasirike.
Yeah.
Hatujafurahia Minuoi. Minuoi sijafurahia. Jana ulikuwa live ukitusi kijana na ukitusi vijana. Okay? Cousins zangu wote, ukiamua kuweka kijana, kijana ajiondoke, usikasirike. Niliona Minuoi amekasirika.
Sasa hebu nikuulize ule Minuoi hata ungejua alikuwa ni Chris amfanyia nini? Ungejua Minuoi kwanza chakula yake nini, mnyanduzi yake iko wapi?
Ah.
Sasa mguu imetosana na mguu peke yake ya Minuoi imetosana na ni busta ya Safaricom. Kwani mnyanduzi sasa iko wapi? Ah. Zingine hata ikuangi test. Utakaa kama nyama imetobolewa. Sasa sijui nini.
We, umejua ule mama wa King, mama wa Joylista ameanza kufietu.
Nani?
Ule Anisa,
Maze ule mama siliwaambia huyu mama ni confused element. Ule mama ni kama depressed.
umejua amekuja hapa kwa live yangu jana niliona anaonyesha mpaka ngota zake kwa kamera, sikufurahia.
Ule mama ni Mkisii.
Sijui guys ni mkabila gani?
But huyu mama mimi on my side ni kama she's going through something Kolo.
Exactly. Exactly.
That woman is going through something. Guys, let us check on her.
Naambiwa ni Mkamba.
Ni Mkamba. But let us go check on her.
Nimeambia watu, but nimeambia watu wamcheck on her because hey, yesterday live yake bana, hapana bana.
Yeah.
Alikuwa anaonyesha watu uchi.
Guy, that was wrong.
Sijui ni nini na amelewa 24/7. Sijui ni nini. I don't
Yeah, anaenda job kweli.
sijui.
So
Yeah, alisema ako na ni milionea.
ni millionaire, maybe ameolewa na mzungu.
Yeah.
Maybe unajua wale waliolewa na umeona wale mama kama wao ni wale waliolewa na wazungu wakuwa petite alafu wakanona. Wazungu wakatoroka. Unaelewa? Huwezi jua.
Ati aliolewa na mzungu akiwa petite, mzungu akatoroka.
Unajua wazungu wanapendaka wasichana petite. So mama kama hao ukiona wamekuwa depression hivyo, waliolewa akuwa petite, akasteki akanona, mzungu akatoroka.
Na umejua wazungu wanapenda petite.
Wazungu wamependa petite. So umeona mama kama huyu Anisa, utapata aliolewa akiwa petite. So akuzalia mzungu watoto kama wawili, utapata amenona, amekuwa bonge mchicha. So sasa mzungu anatafuta petite wengine.
Haya. Malisafi, pole, najua hatufai kuongelea yule aliaga, lakini nini inafanya familia ya Milidok na mchango?
So Kolo, me I'm very disappointed and mimi I want to call this out. Nani aliambia TikTokers ati tukifiliwa tunanunulia watu shamba? That's number one. Number two, Collins, mimi wizi umejua mimi nilikuwa makokomi kwa matanga yote. Collins, hata matanga ya Chira, kupanga matanga, kusika Chira ilikuwa 500,000. So what bring the issues people wako na that mentality ati tukipoteza TikTokers tunanunulia watu shamba. That's number one. Number two, mtu aliwapea familia Milly advice kusema ati budget ni 2.5, hiyo mtu amefail hii mchango.
Na okay, Malisafi, kulingana na labda bajeti yao, huenda walipeana a reasonable breakdown ya hii 2.5 million. Ni nini hasa inaleta
So there is not, it was not reasonable.
Collins, the family ya Milly didn't give us reasonable the budget because how can you say at printing t-shirts watu wa family watavaa ni 300,000? Does that make sense?
Nilistuka.
Eh?
Kwani hiyo familia ni shule mzima?
Eh?
Oh, mimi thank so much. Mimi nilistuka nikisikia.
So that was the audacity was too much for the family of Milly. Now ndio wanafeli hiyo mchango.
Okay, na okay, we mwenyewe ni, but guys, I'm sorry, but what is bringing this 2 point, what is adding to 2.5 million?
What?
Because guys, 2.5 million mali safi ni matanga ya VIP. It is not just a regular.
Yeah, ni matanga ya VIP, hata ya VIP sometimes haifiki huko. So I think the audacity was too much for the family and they get disappointed.
Like
Hiyo mchango sidhani kama itawaka. Itafika hata ikifika ikienda sana maybe 1.5.
Mimi, God bless you.
Because mimi naye Kolo nataka kuambia mimi nitaenda nitoe yangu kama 2,000 na nitoroke. Mimi sita force watu wangu, sita force watu wangu wanakwambia too many, too many. Guys, me I just go there and send mine na nitoroke. No, you get me?
Because many, thank you.
Because I don't want to involve
Thank you. Many tucheze game moja, many ni gift.
minister. Guys, wataniua na mnini. Guys, tucheze moja.
Guys, wacha tucheze moja tu, mimi nikuue na mimi kwa hapo. Guys,
Nani Manes? Manes mgani?
wewe tulia. Ni minister, anaitwa minister.
Minister, mimi niko na Snow White huku.
Si accept game.
Nimesha accept game, kwani wewe ni kichwa kubwa haifanyi kazi.
Si umetoa game.
Game iko inaendelea. Takataka hii. Guys, the first gift times 2, guys.
Guys, mnaona game?
The first gift times 2, game inaendelea.
Okay, guys, first gift times two guys. Come on guys, mimi sioni anything. Lakini watu wa kijiji wanakuanga.
I gift unisindie hii gift. Gift I thank you so much gift.
Come on guys, come on guys, come on guys, come on guys.
Gift unisindie hii.
Iko mimi sioni.
Favor Evelyn, thank you so much. The first gift times 2, guys. Nani ako na money gun?
Come on guys, first gift times two. Mimi sioni anything. First gift times two guys. Come on guys, come on guys.
Snow White.
Come on guys.
Anaona si ati haoni.
I swear, Malisafi, hata nikupigie picha. Mimi siwezi kudanganya. Mimi unajua sikwangi mtu wa kudanganya.
Hauoni kitu.
Si wacha nikupigie picha uone. Unajua you might.
Ile simu yako hiyo bado ni ile simu yako ya loan. Si ulimaliza kulipa?
Mimi sinanga simu ya loan Malisafi. Simu yangu inaweza nunua nyumba yako. Ona?
Eh?
Nataka uone vitu mimi naona.
Hebu acha nione chenye mnaona.
Ona vitu mimi naona. Hakuna game.
Hakuna game.
Yeah, hakuna game. Si mnafikiria na wadanganya.
Hizi ndio bias ya loan. Hebu acha ni cancel turudie tena.
Hakuna game, siwezi kudanganya. Mimi siwezi kudanganya.
Wacha ni cancel.
Hakuna game iko hapa.
Ah, nime disconnect yeye. Takataka hii. Wacha ni muinvite tena. Kwani ako wapi? Uliona sofa akitembea na bodyguard kama 10 kama president. Eh?
Mimi sina pesa kuchangia. Sina cash bail.
Sawa.
Sina cash bail. Sina cash bail.
Anyway, except game. Hata huna Kasville. Ah, Collins.
Ama namna gani comment section? Guys, oya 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 guys.
Sasa unaona game.
Come on guys, come on guys. Game moja peke yake tunarudi kwa udaku. Nani ananipigia sasa?
Guys, tumshinde.
Lakini watu wa kijiji bwana. Hao wanakuanga aje?
Let's go times 3. The first gift times 3, guys. The first gift times 3 ni nini mbaya na Collins? Guys, mnatumia money gun. DCI.
Anytime nikicheza game watu wa kijiji wanatumanga urogi zao. Guys, first gift times 3.
Guys, the first gift times 3, watu wangu.
Come on guys, first gift times.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.